Mzee Maokoto.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Happy New Year.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia mwaka mwingine tena tumekutana, tuko salama, na kwa kipekee niwashukuru sana media, mnafanya kazi kubwa sana ya kulipambania taifa kuhakikisha linakuwa salama. Mna mchango mkubwa sana, Mungu awajalie kwa hicho. Japo nyie mnaweza mkadharau mkaona ni swala dogo, lakini takribani katika mambo yote nyie mmekuwa ndio watu wa kwanza mnaochangia katika kuliunganisha taifa, kwa sababu hamjali ni nini nini, mnakusanya upande wa michezo, upande wa nini, mwisho wa siku tunakuwa kitu kimoja. Mungu awajalie kwa hilo.
Amina, tumepokea mzee Maokoto.
Shukrani sana.
Hatari kweli kweli.
Nashukuru.
Sijui nianzie wapi, nakosa cha kusema. Hivi mzee Maokoto, na wewe ulikosa pension ile pension asilimia ile
Ipi?
Pesa na ile pesa milioni 20?
Nilipata, nilipata alhamdulillah. Naam.
Shangaa mzee Maokoto akose.
Hapana, nilipata, nashukuru Mungu kwa hilo. Alafu ni vitu vidogo, wala sidhani hata kama vina muda hata kuviongelea vitu kama hivyo.
Maana kuna watu vinawauma wamevuka navyo mwaka hivi.
Ah, basi ni utoto wa fikra tu. Sasa kama inakuja inatolewa bonus kama zawadi, alafu eti umebahatika hujapata au umepata kidogo ulalamike, nafikiri utakuwa huna shukurani hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu upande wetu sisi Waislamu tunasema la yashkuru qalila, yani asiyeshukuru kwa kidogo basi hatoshukuru hata kwa kikubwa. Kwa hivyo sidhani labda tumetofautiana katika mtazamo.
Wewe hata usingepata fresh tu.
Alhamdulillah, yani kikubwa zaidi nilichofurahi ni kile kukutana na wenzetu kucheza dabi ile, umenielewa? Naumia tu kwa sababu dabi ilivurugika. Naomba Mwenyezi Mungu kama kuna uwezekano ifanywe lolote ili turudiane tena. Kwa sababu kama utakumbuka katika mechi dabi ile mimi nilikuwa ni daktari wa upande wa timu yangu. Na niliumia sana kwa sababu goalkeeper wangu aliumia kabla hata hajaanza kudaka hata shuti moja. Aliumia kwa kweli. Nilienda kumfanyia huduma ya kwanza pale na takribani nisingetokea kwa wakati angeweza hata kuzimia, maana pumzi zilibana kabisa.
Mwili mkubwa mno, pressure ni
Alikuwa na tension kubwa sana ya mchezo.
Hatari kweli kweli. Hebu natuambie, tunaona mmeanza kushusha vyuma vipya. Tunamwona Damalo, tumemwona Emmanuel. Maneno mengi yamekuwa kwa Emmanuel bwana, tunaona cheki CV yake, wanaona Yanga wametazama nini hapa? Wewe kama shabiki sasa.
Kikubwa kwanza nimshukuru tu sisi taasisi yetu kiongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said. Nasema hawajawahi kukosea. Naposema hawajawahi kukosea kwa maana ya kwamba ni timu pekee ambaye ikiona mchezaji wamemsajili na hajaenda na matakwa yao, basi hata kama angekaa siku 2 wako tayari kuvunja naye mkataba na akapewa stahiki zake zote na akaondoka. Nafikiri sio swala geni hili, kama unafuatilia historia ya Yanga umeyaona hayo, na kila anachotuletea sisi ni kitu sahihi, kwa sababu tuko kwenye piki na tuna nani. Kama ni timu ilitakiwa isheki, basi ilikuwa ni sisi, baada ya kocha ambaye tulimtegemea Romain Folz, sawa, kutupa negative nani effects, lakini unfortunately ndani ya wiki 2 akapatikana kocha mwingine na akarecover, tukawa na furaha kupita ile. Sisi ndio tunasema kama kutupatia basi injinia anatupatia kweli kweli, yani kama kutupatia basi anatupatia kweli kweli.
Anawapatia kweli kweli, hamna shaka. Na
Maana yake anaweza akafanya kosa la 20,000 alafu akawalipa 80,000. Hata wewe utaongea?
Hatari kweli kweli. Kuna wachezaji wamekuwa wakisajiliwa Yanga kupata namba ama kucheza, wanakuja kama wanasindikiza wenzao. Tumeona wakina Casemiro wako pale mpaka sasa hivi au kusema wana mechi ambayo kwamba ameonekana hakuna, pengine wakaona Emmanuel naye sija kando wale wale.
Hapana, anaweza kuwa hajaonekana huku kwenye mchezo, lakini kwenye pichi za mazoezi wale wote wanachezeshwa na jopo liko pale la kuangalia anaachivu nini, anatupa nini kwenye mazoezi. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka hajapewa hata mechi moja, maanake hata huko kwenye mazoezi hajajituma. Unajua hili ni swala ni sawa sawa na vile sawa sawa na wewe unapoenda kuoa mke, unaoa kwanza kwa kufuata sifa za ukoo wao, bwana yuko hivi na nini na nini na nini, lakini pale utakapomuoa sasa, umekuja naye nyumbani kwako, unayokuja kukutana nayo tofauti na yale matarajio yako, ndio yale mwingine unaona ana give up, mwingine anasema nitambadilisha. Sasa Yote kwa yote tunachosema sisi tunachotaka ni furaha, tunachotaka ni maendeleo, tunachotaka sisi tuendelee kupata maendeleo zaidi na zaidi na zaidi. Na hata hao ulikuwa unasema kwamba hujawahi kuwaona, tuna kombe letu ambalo Mungu akipenda kesho sisi tutakwenda Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi, tuzielekeze kule Morocco dhidi ya timu yetu ya taifa itakapokuwa inatupa karata yake katika 16 bora dhidi ya wenyeji wa pale Morocco. Kwa upande wetu huku Tanzania tumejipanga, tutakuwa na mkuu wa wilaya ya Temeke na nahisi anafanya taratibu ili uweze kuwasiliana na wakuu wenzake wa wilaya, mlezi wetu Mpogolo pamoja na wa Kigamboni wa wilaya zote zetu tano hizi, ikiwezekana wote tukutane pale Keko DDC, tutaonea mpira wote pale katika kuhakikisha tunaipa hamasa timu yetu ili iweze kufanya vizuri. Sijui kuna kitu gani kinanisukuma, lakini mimi kinanisukuma kwamba tunaenda kumtoa Morocco japo ni mwenyeji. Sijui ni kitu gani kimenijia tu.
Wanakwenda kuishangaza
Yani sijui kichi kitu kila nikilala nikiamka kinanijia automatically tu kwamba tunakwenda kumtoa Morocco. Sasa kwa yule asiyeamini kwamba lolote kwenye mpira linawezekana, basi naomba aamini hivyo. Naomba asiyeamini basi sisi tunachoomba dua yake tu, sisi tunaamini hivyo. Naona kabisa yani kuna mwanga fulani. Mungu ibariki Tanzania, twende tukafanye wonders, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Wale waliokuwa wanatudharau sasa ndo wanaona kidogo kidogo. Kwanza ilikuwa hatujawahi kuscore goal katika mashindano haya since 1980. Tumekuja tumescore goal Kila mchezo.
kila mchezo.
Kwa hiyo ni achievement hiyo juu ya achievement, ni historia inazidi kujiandika tu. Na imekuwa nzuri zaidi kwa sababu tumepangwa na bingwa mtetezi kwa mara ya kwanza katika hiyo 16 bora. Kwa hiyo nina imani pale tunapoenda kumtoa tutaandika historia kubwa sana. Na I say sijui sherehe yake itakuwaje. Ya hatari.
Shukrani sana MZEE wa Maokoto bwana.
Nashukuru sana.
Kwa mtani?
Na
Una lolote kwa mtani?
Mtani namwombea Mungu. Hana tatizo, na nimepata taarifa za chini chini kwamba anarudisha wazee wake wote. Wazee wake wote wanarudi saizi.
Kutimkia Msimbazi.
Sio Aucho bwana. Chama. Yeye Chama, Kagere, umeelewa? Nasikia Juma Kaseja anataka amrudishe pale. Ehe. Ameamua kukusanya wastafu wake wote watasafu waje wanani pale. Ya Aucho sijasikia, lakini hao wengine naona na nimeona hata interview zake Kisugu kabariki, anashukuru sana wale wote waliokuwa wanasema duka, saizi sio duka tena, wanamtukuza.
Mambo yanabadilika.
Wanasema yule kama Ronaldo tu, hata awe na miaka 45 atacheza tu. Mpira kitu kizuri sana.
Akiongea saizi asubuhi simuamini, jioni sio yeye.
Kama Mandala vile. Mandala akiongea wewe subiri a few moments later. Mandala?
Sio yeye.
Sio yeye kabisa. Akiongea sisi tunasubiri tu a few moments later.
Hatari kweli kweli.
Naam, naam.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.